United Front CUF ambaye ni ndugu Diana Daudi Simba na mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Deogratias John Ndejembi. Aidha, ndugu Diana Daudi Simba wa chama cha Civic United Front CUF amepata kura 990 ambazo ni sawa na asilimia 1.45. Na ndugu Deogratias John Ndejembi amepata kura 67,092 ambayo ni sawa na asilimia 98.5. Hivyo kwa mamlaka niliyokasimiwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa, namtangaza ndugu Deogratias John Ndejembi wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwa ndiye mgombea aliyechaguliwa kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Chamwino baada ya kupata kura nyingi. Na hivyo basi, nikiongozwa na kanuni ya 69 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020, na mkabidhi ndugu Deogratias John Ndejembi wa Chama cha Mapinduzi CCM hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Chamwino, na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 81A na B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343. Na mkabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge.
Na mtazamaji, sasa Deogratias Ndejembi ndiyo anakabidhiwa hati ya kuteuliwa kuwa mbunge baada ya kutangazwa kuwa mshindi kupitia Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Chamwino. Namna hiyo ndo anavyoionyesha hati yake hiyo. Sasa ndo ameshakuwa mbunge, na hiyo ndio hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge.
Niwashukuru sana. Kama nilivyokwisha sema, tunayo majimbo mawili ya uchaguzi. Sasa nichukue fursa hii kutoa taarifa ya matokeo kwa jimbo la Mvumi kwa mujibu wa sheria ile ile niliyoitumia kutangaza matokeo ya ndugu Deogratias John Ndejembi. Sasa nachukua fursa hii pia kutoa taarifa ya matokeo ya jimbo la Mvumi ambalo lilikuwa na wapiga kura 109 waliojiandikisha, 109,767, lakini idadi ya waliopiga kura ni wananchi 48,406. Kura halali ni kura 47,338 na kura zilizokataliwa ni 1,068. Jimbo la Mvumi lilikuwa na idadi ya wagombea watatu wa ubunge. Mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndugu Hadija Maula, mgombea wa chama cha Civic United Front CUF ndugu Daudi Msanjila, na mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Livingstone Joseph Lusinde. Aidha, ndugu Hadija Maula amepata kura 5665. Ndugu Daudi Msanjila wa chama cha Civic United Front CUF amepata kura 302. Samahani. Hadija Maula amepata kura 5665 ambayo ni sawa na asilimia 11.96. Na ndugu Daudi Msanjila wa chama cha Civic United Front CUF amepata kura 302 ambayo ni sawa na asilimia 0.6. Wakati ndugu Livingstone Joseph Lusinde amepata kura 41,371 ambayo ni sawa na asilimia 87.4. Hivyo namtangaza ndugu Livingstone Joseph Lusinde wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mgombea aliyechaguliwa kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Mvumi baada ya kupata kura nyingi. Na hivyo basi, nikiongozwa na sheria na kanuni ya 69 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020, na mkabidhi ndugu Livingstone Joseph Lusinde wa Chama cha Mapinduzi CCM hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mvumi kwa mujibu wa kifungu cha 81A na B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, na mkabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge. Asanteni sana.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo msimamizi wa uchaguzi Athumani Masasi ndivyo anavyomkabidhi ndugu Livingstone Joseph Lusinde hati ya kuchaguliwa kuwa namna hivyo.
Naam, ni matokeo hayo ya ubunge Chamwino na Mvumi ambapo CCM tena wameweza kuchukua majimbo hayo, na mpishano ulikuwa mkubwa sana kati ya jimbo la Chamwino lile.
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.